Chama cha Makini kimeendelea kunadi sera zake katika viwanja vya Mbagala Zakhem wilayani Temeke, huku kikiwaahidi wananchi wa Mbagala kuwa wakichagua chama hicho kitabadilisha eneo hilo la Mbagala kwa kujenga makazi ya kisasa ya ghorofa pamoja na kuimarisha huduma zote za kijamii kwa gharama nafuu. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman alihudhuria kampeni hii na taarifa hii ametuandalia, basi tuisikilize na kisha tutarejea.
Mgombea urais kupitia chama hicho Costa Jimmy Kibonde akizungumza katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam wakati akinadi ilani ya chama chake na kuomba wananchi wakichagua chama hicho, amesema chama Makini kikifanikiwa kushika dola wananchi watarajie maisha bora.
Kubadilisha mji wa Mbagala kuwa mji wa kisasa, kuwa mji wa mfano. Na tumesema na tumepanga, tumesema Mbagala ndio tutaanza na miji ya namna hii. Kwa sample ya miji ya namna hii, mji wake wa kwanza utajengwa Mbagala. Hivyo basi, wana Mbagala wote tunaomba mtuunge mkono kwa wingi na kutuchagua ili tu tukatimize yale malengo, nia na matakwa tuliyonayo kuwafanyia kazi wananchi wa Mbagala.
Miundombinu iliyokuwepo katika jimbo la Mbagala hairidhishi, na huo ndio ukweli. Katika ilani ya chama cha Makini inaeleza wazi tutajenga mji wa kisasa hapa Mbagala. Vipi tutafanya? Tutabomoa nyumba kwa awamu, wananchi mtahamishwa, mtalipwa pesa kwa kukodi nyumba nyingine. Tunajenga flat sita sita. Baada ya hapo mtarudishwa katika majengo yenu.
Mgombea mwenza wa chama hicho Aza Haji Suleiman amesema endapo chama Makini kikishika dola kitahakikisha huduma za mama na mtoto zinatolewa bure na kuwataka wananchi kuamini chama hicho.
Lakini kuna watu wanakata tamaa kulingana na zile gharama zinazotozwa. Kupitia serikali yangu ya Makini tumejipanga juu ya swala hili. Ninachokiomba tu, musifanye kupoteza kura. Jamani, kichagueni chama cha Makini kupitia mgombea wetu Mheshimiwa Jimmy Costa Kibonde ili tuweze kuyasimamia haya nikiwa kama makamu wake. Mimi ni mwanamke kama walivyo wengine, nina hisia juu ya swala hili zima la afya ya uzazi.
Hiyo ndugu zangu, mimi nachotaka msapoti hichi chama, mtupe kula za kutosha ili tuweze kuendeleza maendeleo katika taifa letu.
Kinifurahisha ni kwamba watu wanajitokeza kusikiliza na wako serious sana, sura unaona tu zinaonyesha wanasikiliza kwa makini.
Ni jambo la muhimu ili mwisho wa siku mtu afanye maamuzi.
Mi nataka wajitokeze zaidi bana, wajitokeze bana, hebu wasikize na vyama vingine hivi.
Wajitokeze zaidi.
Bado mimi mwitikio wa watu kwa vyama vingine hivi bado. Watanzania tuko wengi sana. Unajua, ndio maana nikasema siku ile kwamba hizi kampeni sio ni mikutano ya chama chama. Hizi ni kampeni ambazo zinamhusu Mtanzania yeyote yule. Sio umenipata? Aliye na chama na asiyekuwa na chama.
Asiye na chama
Sio umenipata?
na ambaye hapendi kabisa siasa.
Hata kama hapendi kabisa siasa, unaruhusiwa kwenda pale kusikiliza.
Yeah.
Lakini mimi kwenye vyama vingine mimi bado naona mwitikio haujawa mkubwa. Kwa hiyo nadhani lazima hamasa iwepo. Twende tukawasikilize kwa hoja zao hizo hizo, twende tukawasikilize. Kwa sababu ukisikiliza ndo unaelewa, unachanganua, alafu baadaye unafanya nini? Unafanya maamuzi. Au nakosea jamani?
Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mwitikio. Huyu mgombea urais wa Chama cha Makini, Costa Jimmy Kibonde, alikuja hapa.
Yeah.
Na juzi nikasikia anaongea kwa mara ya pili akisema kwamba kama yeye chama chake kitashika dola na yeye akawa rais, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan anasema Hata kama atashinda hatamuondoa. Atabaki Ikulu pale pale. Yeye akiingia
Kusaidizana naye kazi.
Kuna idara sio ataiunda pale haraka haraka ya masuala ya diplomasia.
pengine
Amkabidhi.
Atamkabidhi, atakuwa mkuu wa Dar es Salaam. Yuko vizuri sana kwenye mambo ya diplomasia ya kimataifa huko. Wakisema wala asio na shaka. Ndio siasa hizi jamani.
Ndio siasa.
Siasa wala sio ugomvi, siasa wala sio migogoro, ndio siasa. Umeelewa?
Ndio siasa zenyewe. Basi sawa, tukitoka huko sasa tuingie katika masuala ya kijamii na mgeni wetu amefika.